You ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni AloboVibes TV. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote. Vile vile unaweza kunifollow kupitia kurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255. Okay? Yes, make sure una subscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification. Okay? Sema leo bwana nimepata nafasi, okay? Au chance ya kukutana na Blood Fan wa Harmonize. Sema leo utaenda kujua yale ambayo kuyajua kabla kutoka kwake. Kama sikosei, ndo first time kumuona kupitia AloboVibes TV. So tunabonga naye mastori japo kwa dakika chache. Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kaa.
Kwema kabisa.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Yes, labda kwa majina hii ni wakutaga nani vile?
Kwa majina naitwa Sila Lamek.
Silala.
Lamek, Sila Lamek.
Lamek. Sila Lamek.
Yes.
Okay, Sila Lamek, imekwaje mbona imekukuta hapa Sunset?
Kwanza mimi kabisa nipende kumshukuru Mungu. Tangia nizaliwe sija kupata nafasi ya kukutanaga na msanii tangia nizaliwe katika maisha yangu.
Yes. Okay.
Kwa baada ya kusikia kwamba kuna msanii mkubwa Tanzania anaitwa Harmonize Konde Boy Mjeshi anakuja Kigoma tarehe 30 atakuwa na show pale.
Yes. Yes.
Kwanza kabisa nikaanza kumfuatilia Harmonize, yani nikatokea yani kumpenda tu mimi mwenyewe sikuelewa, yani nikasema huyu Harmonize ni nani, mbona watu wengi sana wanamsifia.
Yes.
Nikamfuatilia kwenye mitandao nikamgundua.
Yeah.
Kwa muda mchache nikajikuta nimempenda sana Konde Boy Mjeshi.
Au sio? Yes, labda ni kipi ambacho kilikushawishi sana kwa jamaa mpaka ukatokea kumpenda?
Cha kwanza ni jinsi anavyoimba yule mshikaji. Nakumbuka kuna ngoma yake moja amemshirikisha Otile Brown.
Otile Brown.
Ni Otile Brown jamaa fulani hivi wa Kongo hivi aliimba na H Baba, sijui ule muziki unaimba unaitwa.
Aliimba na H Baba. Okay, yes, attitude.
Hey, yes, huo muziki niliufuatilia nikagundua kwamba Harmonize kweli ni msanii mkubwa East Africa.
Au sio? Ni msanii mkubwa East Africa.
Yeah. East Africa namba 1.
Namba 1.
Hakuna msanii kama Konde Boy Mjeshi wa majeshi yote.
Au sio? Yao yao.
Yeah.
Yes, nilipokuwa ndani bro, okay, ambaye ijapokuwa sijamjua kwa majina ila ni mtu ambaye anahusika na reception ambaye ni mapokezi hapa Sun City, okay? Yes, akawa ameniambia bana, hapo nje yupo shabiki wa Harmonize ambaye analalama sana, sawa? Yaani toka majira sijui ya saa ngapi yale yupo hapo nje anamsubiri tu. Ametoka sijui Ujiji mpaka wapi, yaani kwa mguu, sawa? Yaani amemfuata sijui airport wapi wapi, anamfuata kwa mguu anakimbia mbio mpaka muda huu jamaa amegoma kutoka. Labda kipi kinafanya usiondoke, muda unaenda mwanangu, kesho ipo tarehe 30 utamuona Kidiama Beach pale.
Ni mapenzi yangu kwake.
Ni mapenzi yako.
Yes.
Okay?
Yes.
Unampenda sana.
Sana ni msanii wangu ambaye ashaingia ndani ya moyo yani.
Sana. Yes, labda ndo first time ile nini umepata nafasi ya kukutana na Harmonize, kipi ambacho unaweza kumwambia?
Kwanza nitamshukuru Mungu kwa sababu sijawahi kubahatika kukutana na msanii yoyote ile tangia nizaliwe.
Okay.
Pia nitamwambia aongeze juhudi. Kwa sababu ni msanii ambaye anaenda kutikisa Afrika miaka ijayo.
Aongeze juhudi. Okay. Miaka ijayo.
Yes.
Moto mwingi sana.
Moto mwingi sana.
Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV.
Tuendelee kuwapa support sana wasanii wetu.
Asante sana.
Yes.
Yes, labda tukiachana Harmonize, msanii mmoja wa Kigoma ambaye anakubali sana.
Baba Levo.
Baba Levo.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Haya, poa.
Yes, yo ladies and gentlemen, you know what it is in AloboVibes TV. Naheshimu sana muda wako, so najaribu sana kufanya kile ambacho hukukijua kabla ili upate kuenjoy pindi nono sana kutoka mjengoni AloboVibes TV. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote. Make sure unanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255. Bye.